Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali
Unaona Mwenyezi Mungu alikosea alipoweka vipindi vya sala, adhuhuri inaingia wakati wake na kutoka wakati wake. Kulikuwa na makosa pale kumbe, na kwamba alasiri inaingia kati kadhaa na kutoka kati kadhaa, kumbe palikuwa na makosa pale. Sahihi ni vipi? Sahihi ni mtu kesha shiba, mtu jioni kapata chajio, kutwa nzima kashughulikia mambo yake, kenda mbio sana. Alipofika jioni usiku saa 1 saa 2 kesha apata chajio, basi pale ndo anaona kwake yeye ndiyo wakati hasa wa kutekeleza ibada ya swala. Kama ni wajibu anajua kuwa ni wajibu, na idadi ya vipindi havimponyoki hata usingizini kimamcha kama vipindi ni vitano, lakini kwake yeye ni kuvifanya mara moja. Havifanyiki vipindi vitano kwa dafaa moja, havifanyiki. Mwenye kusali atadanga, mwenye kusali hatakuwa tumanina, mwenye kusali atajitwika mzigo ambao hawezi kuubeba, kwa kuwa ni ibada ya swala, yataka mazingatio, yataka utulivu, hatakuwa nayo mambo yale kabisa. Na ndiyo maana swala haikuwekwa kulipwa kabisa kabisa, haina kilipo. Hata mwanamke akiwa katika hedhi, tofauti na saumu. Saumu utafunga katika miezi 12, mwezi mmoja tu ndio wafunga, lakini swala kutwa moja mara tano utaifanya vipi wakati mmoja? Hawezi, haifanyiki. Kutwa moja mara tano katika siku moja, usiku na mchana, mara tano huwezi kuifanya, ila kuifanya kwake ni kuifanya ndani ya wakati wake, au amekuwa mtu msafiri au ni mgonjwa, basi ameambiwa changanya, apewe urahisi, kwa maana ndani ya safari vipindi vitano kwake ni mzigo mkubwa, inabidi achanganye na apunguze idadi ya rakaa. Kwa hivyo kosa hili la kuakhirisha akhirisha ili kwa hakika kwetu binadamu tumelifanya kama si lolote si chochote kile, na halafu tunatetea kwa maana ya kwamba tunasema sasa kwamba swala ina qadaan, yani kilipo, na kuhimizana ya kwamba mtu kama hakusali miaka na miaka ati amlipe Mwenyezi Mungu wakati wote ule alipokuwa anajua kwamba hii mimi ni wajibu wangu na hakusali, ati amlipe Mwenyezi Mungu wakati wote ule, atamlipa vipi? Wengine waone kila baada sala fardhi anainuka asali tena pale pale fardhi, ima anajiunga na jamaa nyingine kwa kudhani kwamba hapa ndo wepesi wangu mie, itakuwa adhuhuri kazifanya kuwa ni mbili. Kule kufanya adhuhuri mbili kwa wakati mmoja ni kosa lililo kubwa sana kisheria, kwa maana kwa kutwa ile adhuhuri ni moja, ukiiweka kwamba iko ya pili yake pale, umezusha katika dini ya Mwenyezi Mungu jambo kubwa sana, wewe mwenyewe una habari. Na mwingine anamfanyia kwamba sheria ile kwamba wewe sasa vipindi viwili, wewe kila wakati viwili. Wengine kwao ameona kwamba asali vitatu kabisa, mwingine vinne, mwingine vitano, kila kipindi anakisali mara tano. Ataweza vipi? Kilichopo Muislamu, kama swala imekupita ndo imekupita, huwezi kuileta ila antakuma saa, ili ulielewe. Labda kama utakutubia sasa ili usirejee tena, basi jihimize katika nawafil. Nawafil za sunna zile, kablia, baadia, tahiyatul masjid kila mara, usiku wa manane, qiyamul laili, ama duha nyingine zile, ama nawafili zinayo hakika kwenye Qur'ani ya kwamba zinaweza kukupatia nafasi ya kujaza pengo lile, kwa sababu awwalu ma yuhasabu an-nasu yawm al-qiyamati as-sala min al-ibadati, jambo la mwanzo kutazama watu ni ibada ya swala katika mambo ya ibada. Kama itapatikana kamil, basi naam, ibada nyingine itatazamwa. Lakini kama itakuwa pungufu, fardhi imepungua pungua, mambo yameharibika, wataambiwa malaika wa Mwenyezi Mungu watizame katika sunna zake. Hawataambiwa kabisa habari ya qadha, lakini sikalipa huyo, hata hakuswali, hata hakuswali, hebu tizameni kama kalipa. Hawaambiwi kabisa malaika habari ya kulipwa. Wataambiwa watizame katika nawafil, kama sunna zake ziko nyingi za kutosha, basi zichukuliwe sunna zijengewe katika fardhi mahala alimoharibu sunna. Kuna uhakika zitamsaidia mtu. Tena ajihimize sana, wala sidharau kablia na baadia hizi, ajihimize sana kabisa. Kila sala akija kwamba hii inayo kablia, inayo baadia, asijaribu kabisa kuifanya kwamba haina maana, aifanye kwamba ina uzito, aichukulie kwamba sasa hivi mimi nishapungua, nategemea sunna yangu inivushe. Aifanye hivyo kwamba hii itanivusha siku moja mimi pako pahala nitakwama, nishakwama, sina pa kwenda, itanivusha sunna yangu.
Kwa hakika ibada ya sala ndivyo ilivyokuja hivyo. Fakhalafa min ba'dihim khalfun, tuliitumia haya hii jana tukawa tukuimaliza tafsiri yake. Wamezuka na wakatokezea baadhi baada ya kuondoka watu wema, watu wengine kuchukua nafasi zao. Walifanyaje watu wengine? Ndio kila sisi zama hizi tulizo sisi. Adha'u salata, wakadhoofisha sala, ikawa shilingi kama 10 hivi 20 hivi inaweza kuwa kumfanya aachilie mbali sala hivi kabisa. Kama kutakuwa na kibarua kidogo hivi cha kumfanya apate 1000 2000 hivi, basi huenda swala ile akasema nitasali baadaye, wakati wake ushaondoka. Adha'u salata, wakadhoofisha sala, wattaba'u shahawati, na wakafata matamanio ya nafsi. Je, nini hukumu Mwenyezi Mungu aliyoweka kwa mtu ambaye kadhoofisha swala na akafata matamanio? Hukumu ni nini? Fasaufa yalqauna ghayya, karibuni hivi watakuja kukutana na ghayya. Ghayya manake ni mateso, adhabu kubwa sana kwa kule kudhoofisha sala na kufuata matamanio. Na aghlabu sala zilizoachwa ambazo zimempita mtu kipindi amedhoofisha kwa matamanio yake mwenyewe tu. Maana kapewa nafasi, kila aina nafasi, na kama kasahau Mwenyezi Mungu atamsamehe, swala yake itakuwa hapo alipokumbuka, hapo ndo wakati wake. Wala mtu asiweke alfajiri mpaka ingia dhuhuri, abadan. Pale alipoamka pale ndo wakati wake. Kama umeamka saa 2 ndo wakati wako, umeamka saa 3 ndo wakati wako. Bwana Mtume sallama ilitokezea katika maisha yake kuamka jua lishatoka, alikuwa safarini katika mambo ya vita, alitoka taabani, akamwambia Bilal, nakutegemea wewe Bilali hapa sasa hivi, uwe makini kabisa sala alfajiri, najiona leo hali yangu si nzuri. Bilali kaitikia, lakini naye pia kalala naye vile vile. Kwa hivyo watu wamezundukana, jua linawachoma katika nyuso, ndipo alipoamka. Lakini alipoamka Mtume hakusema kwamba saa hizi tena ngojea mpaka dhuhuri ingie. Watu wengi wanadhani kwamba ikishakuwa kumekucha tena hatoswali tena asubuhi ila mpaka uingie dhuhuri. Ni kosa kubwa. Unajuaje kama itafika dhuhuri uhai wewe? Umekushapata notice kwa Mwenyezi Mungu kwamba kuondoka kwako ni baada ya dhuhuri siku ile, huenda ukaondoka time yote duniani ile. Basi ukiamka tu, jambo la kwanza fukuzie baada ya sala ya kwanza, na ule ndio wakati wako, na ianze vile vile kikawaida yake kwa adhana na iqama. Mtume alimwambia Bilali siku ile adhini, paka adhiniwa. Alipoadhini Bilali paka saliwa sunna ya kablia, maana ndo wakati wao ule walikuwa wamelala, na mtu akilala anakuwa hana lawama. Unaianza vile vile kwa adhana na kablia, kisha baadaye kuiswali swala yako, kwa maana ulichelewa, na hakuna haja ya kuingojea mpaka uingie wakati wa dhuhuri. Wengi huwa wanaiwacha alfajiri ile mpaka dhuhuri, ndo unamuona kwa yule ambaye anakunuti, unamuona anakunuta yudo asali alfajiri sasa hivi huyu, maana yake alikuwa hakusali asubuhi leo. Tayib, uzito wa kuakhirisha uko namna kama hiyo. Aya Mwenyezi Mungu sasa anaiendeleza mbele hii ya 37. Baada ya maelezo hayo anasema zuyina lahum suu a'mali, kitendo cha kuakhirisha hii miezi na kinaingia mpaka kwenye kuakhirisha ibada ya swala na wengine kuakhirisha ibada mbalimbali. Zuyina lahum, kufanya hayo kwa hakika imepambiwa kwao suu amalihim, ubaya wa matendo yao kuyaona mazuri. Nani kapamba? Nani aliyefanya decoration mpaka mambo mabaya yakaonekana mazuri? Aliyepamba ni Ibilisi, shetani. Hiyo ndo kazi yake hiyo. Akiwezacho shetani ni kupamba kitu ambacho tokea hapo kibaya, akipambe mpaka kiwe kizuri. Kazi kubwa alionayo ni kupamba kitu kibaya mpaka kiwe kizuri, na naam, anafaulu bwana. Anafaulu Ibilisi kuyapamba mambo mabaya mpaka yawe mazuri. Husikii matangazo ya biashara, unapamba ulevi ambao ni kitu kibaya na unasifiwa mpaka kwenye magazeti, mpaka kwenye matelevision, mpaka kwenye maredio, utasifiwa mpaka ionekane kwamba ni kitu kizuri. Usifiwe mpaka wachezaji wa michezo waambiwe jazi zao wavae kwa kutumia nembo ya biashara ile ambayo ni Tusker, wavae jazi maalum zina chapa ya biashara ya pombe. Je, nini kimefanyika pale? Umepambwa mpaka uonekane mzuri ule viule. Tena watapata vilabu vya mipira idadi ya pesa ambayo pengine hawatoipata kwa mfadhili yoyote ambaye atagharimia mashindano, ila yule aliyogharimia mashindano kwa yule ambaye ni mwenye kutengeneza ulevi, anawalipa mamilioni.
Na anawalazimisha lazima kwenye mchezo wavae jezi za mchezo zenye nembo ya chombo kile ambacho anakifanyia biashara. Ati hutokezea baadhi ya watu wakadanganya, wakajidai kwamba sisi hatuwezi kuvaa jazi zenye nembo sisi ya mambo ya ulevi. Uongo uachi wewe. Mtu mpaka vichochoroni, vichochoroni kuna makonte hapa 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 mtaani kwetu, maduka ya ulevi yamezangaa mpaka vichochoroni. Unajidai uongo tu, vaa jazi huko, chukua pesa huko, uongo mtupu. Unamdanganya nani? Mtu ulevi uko mpaka vichochoroni, ukifungua mlango wa nyuma unaingia baa kabisa. Wamefisidika watoto kuanzia wanawake na wanaume wote wameharibika. Halafu unajidai oh, manake sisi kwetu kwa mila yetu ya Kizanzibari. Una mila gani? Huna mila yoyote. Jitangazie ulevi huko, uende na ulimwengu kama unavyoenda ulimwengu. Jitokeze waziwazi kwamba ushakuwa hivyo basi. Hakuna unamdanganya nani? Kwani ati udanganya watu kwamba sisi haitowezekana, sisi itabidi atuwe, utaweza. Manake uliwezaje we kugeuza duka la nyama, panauzwa nyama, watu wanapata protein, ukageuza badala ya nyama iwe watu kutumia kitu cha kujiua akili zao, kuwa watovu adabu, wasende makazini, yani iwe kitu kile bora zaidi kuliko nyama. Unamdanganya nani? Ati hudanganya watu, sidanganyi kitu. Kwa hivyo shetani kazi yake kupamba vitu vibaya, kufanya kuwa ni vizuri. Zuina lahum, wamepambiwa watu hawa mpaka wakaweza kuakhirisha siku hizi. Wamepambiwa watu hawa suu amalihim, ubaya wa matendo yao kuyaona ni mazuri. Ai yaani zayyana lahumu shaitanu amalahum, aliwapambia wao shetani vitendo vyao, akawapambia bihadhihi shubha, kwa kuwatilia shubuha hii albatila, iliyokuwa ya batil. Akawaambia kwani hapana yenu, kitakiwacho ni idadi tu ya miezi mitukufu, si mine? Basi mine ipo, mtafanya pengine tu nyinyi. Sasa hivi Muharram kwanza uaneni, piganeni kwanza, itapatikana ngawira hapa, kuna wanawake wazuri wazuri hapa, mtapata kuwabaka, mtawaingilia, mtapata kunyang'anya, maduka yatakuwa wazi, mtaingia. Piganeni kwanza, halafu ile haram utukufu mtaufanya mwezi mwingine. Safari hiyo hapo kishakutwa, badali ya Muharram mtageuza, mtafanya mfungo tano kuwa ni mwezi mtukufu, si basi? Ni sawa sawa yule ambaye kaacha kuswali vipindi vyote vya kutwa, kaja kaviswali isha. Hoja si kuswali tu, anadhani kwamba hoja ni kuswali. Sio hoja kuswali, hoja ni kutekeleza alivyotaka na alivyopanga Mwenyezi Mungu kwa wakati wake, na Mwenyezi Mungu hakupanga vile ila kwa hikma maalum, sio ovyo ovyo tu. Ingelikuwa ni idadi tu, rahisi sana ingelikuwa sheria ya kidini ati maana mtu angelikuwa anataka idadi tu ati, kwani angojee mpaka magharibi kwa kosa gani? Kwa kisa gani? Pale pale alfajiri, pale pale weka vitu vyako vyote, weka alfajiri, weka dhuhuri, weka laasiri, weka magharibi, weka na ishai, unakwenda zako fresh kabisa, usapiga vitu vyako vyote, si basi yamekwisha. Na wakati ule umeamka fresh, hukuchoka, hujaanza kazi bado, umeamka mapema, jua likutoka, unamwaga vipindi vyako vyote vitano chini, huna wajibu mwingine. Haikuwekwa hivyo ibada, imewekwa lazima. Kama Mwenyezi Mungu unamtaka kweli, kama Mwenyezi Mungu ushampenda kweli, kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa kweli kama unavyosema Allahu Akbar, hebu na aonekane Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko jambo lako lolote ulilonalo. Kila ulichonacho kionekane kuwa ni kidogo, hakina maana kuliko amri ya Mwenyezi Mungu. Uonekane kwamba umehudhuria katika jambo la Mwenyezi Mungu. Si unaona kidunia, si kazini kuna mabuku maalum bwana ya kuwekea time ulioingilia bwana, shati useme mimi nimeingia leo saa 1 na dakika 20, na mwingine 1 na 25, na mwingine 1 na nusu. Wanaokuja baadaye, ina maana wamekuja kazini baada ya saa 1:30, ina maana baada ya king'ora. Kwa maana pengine ikifanywa hesabu mwezi mzima, huyu ndo ujaji wake kila siku, huyu inabidi apate adabu maalum, imma kwa kukatwa pesa za mshahara, wa imma kwa kupewa adabu ya kukosha choo labda, wa imma kwenda kulimishwa pahala labda. Si tunaona duniani mambo hayo. Tena Mwenyezi Mungu ataacha vipi kumwadhibu mtu aliyekwenda kinyume na kuhudhuria pahala kwa time iliyowekwa? Vipi asiadhibiwe? Vipi iwe sawa sawa ibada ile kwamba imefanyika adaan, yaani mtu ana lawama kwa hoja akapata vipana ni vipindi vitano? Haiwezekani kabisa. Kwa hakika hapa zuyina lahum sua amalihim, wamepambiwa na shetani kuviona vizuri sana vitendo vyao vibaya. Idh Iktafau, wao walitosheka bila adadi, kwa idadi ya nambari ya vipindi na idadi ya miezi mitukufu. Walam yakifu, na wala hawakusimamia minhu, katika jambo hilo, shay'an, jengine lolote lile. Walam yudriku, na wala hawakutambua maskini roho zao hawa hawakutambua hikmata atakhsisi, hikma ya Mwenyezi Mungu ya kuhusishwa ibada kwa wakati maalum. Iko hikma maalum. Angetaka Mwenyezi Mungu angewachilia mbali watu fanya atakavyo wenyewe, lakini kahusisha ibada hii inaingia wakati kadhaa na kutoka wakati kadhaa. Hija ni miezi maalum kuanzia mwezi kadhaa mpaka mwezi kadhaa, na ikifika tarehe 10 watu washakwenda katika Arafat tarehe 9, tarehe 10 sikukuu. Kibakiacho pale ni mambo maalumu tu. Huwezi tena kwenda Arafatin hata kama ni mfunguo tatu, madhal tarehe 9 ishamalizika, huwezi kwenda tena Arafati. Imewekwa kwa time maalum na kwa hikima maalum. Ama katika tarehe 9 ile hoja ni kufika pahala pale hata kwa robo saa, inshallah mtu ana dharura, madhali umefika pale kabla kuingia alfajiri ya tarehe 10 ile, basi umeipata Arafati, ndio ushafika. Hata kama baada ya kufika tu ukaondoka, umekaa pale kidogo, maana una dharura, unaumwa au hivi na hivi, lakini lazima uende pale. Alhajju Arafa, time iliyowekwa ni kwamba hija yote ni Arafa, kwa mfano lazima ufike pale. Kubatilika kwake kwa hakika ni kuto mtu kuhudhuria pale, na kuhudhuria pale pengine watu wameteremka magharibi pale mkono zao, wewe nafasi unayo kabla alfajiri, kama saa 7 za usiku nenda pale kidogo, japokuwa peke yako kaka pale, na ukutokuwa peke yako, wako watu chungu nzima walidharurika, hawakuweza kuja pale ila usiku wa manane ndio wameingia pale. Kwa hivyo ukenda saa 7 watu wapo Arafati majabalini, ukenda saa 8 watu wapo, saa 9 watu wapo, lakini akiadhini muadhini wa alfajiri yule wa kwanza, ina maana anaweka kitambulisho cha hatari pale kwamba sasa Arafati wakati wake unamalizika. Adhana ya alfajiri ya pili basi imekwisha. Aliyekuwa hakufika Arafati mpaka adhana ile amemaliza kabisa ibada ya hija, aje hiji tena mwakani. Wajibu wa kuhiji umembana pale pale, hakuhiji kitu. Maana yake kuwa madhali hakufika Arafa hakuhiji kitu. Na vile vile kwenye swala mambo yako hivyo hivyo, madhali kipindi kimetoka, basi swala ile mtu imemponyoka na hawezi kuileta ila antakuma saa, labda kama toba yake ameifanya. Aliposema Mwenyezi Mungu fasaufa yalqauna ghayya, alisema illa man taba, isipokuwa aliyetubia, wa amana wa amila salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, au illa man taba wa amana wa amila salihan faulaika, ama watu hao Mwenyezi Mungu anawakubalia mambo yao. Iko jawabu mbele kwa mwenye kutubia kweli kweli, asirejee tena, basi Mwenyezi Mungu huwakubalia mambo yao yale. Lakini kama unategemea kulipa tu, Mwenyezi Mungu hakuweka jambo la kulipwa katika ibada ya sala abadan. Ibada hii special hamna kulipa ndani yake, bali watu kwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu inshallah. Si ilielekea hawa ndo wasamehewe, manake wamo katika jambo kubwa sana, wanapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Kuliko kwenda watoa roho zao, walikokwenda watarejea, pengine mtu jicho hana, atarejea mtu mkono hana, mguu hana. Pale ilielekea mtu apewe ruksa kwamba wewe kuswali basi, lakini Mwenyezi Mungu aliwabana pale pale waumini, akawaambia Mtume wa Mungu, wa idha kunta fihim, Muhammad, utapokuwa nao Waislamu masahaba wako, fa aqamta lahum salata, na ukafika wakati wa sala, wewe ndio imamu wao, basi ninakwambia sala itasaliwa sala ya kihofu, sala ya kivita. Faltakum taifatun minhum ma'aka, lisimame kundi moja pamoja na wewe, wataswali rakaa moja, na baada ya kupata rakaa moja watakuja wengine ambao hawakuswali. Swala ya vita itasaliwa kinamna kwa mujibu wa time na nafasi iliyopatikana. Watu wako vitani, lazima waswali vitani. Itakuonyesha waziwazi kwamba ibada hii kwa hakika ilitakiwa iswaliwe ndani ya wakati wake. Ukifika wakati kuna hikima ya Mwenyezi Mungu, lazima iswaliwe ibada hii. Kwa hivyo wao lam yudriku hikmata takhasisi, hawakuitambua ile hikma ya kuhusishwa bil ashhuri, kwa ile miezi mitukufu, hawakufikia kabisa kutambua wao hikma ile alghaibia ambayo ilikuwa ni ghaibu. Na aya Mwenyezi Mungu anaimalizia, wallahu la yahdi alqauma alkafirin, na Mwenyezi Mungu hawapi taufiki ya uongofu watu wenye kukataa maelekezo yake Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo ni makafiri. Hapa Mwenyezi Mungu anatumia tena tamko la ukafiri, innama nasiu ziyadatun fil kufri.
Na aya inamaliza vipi? Wallahu la yahdi alqauma alkafirina, na Mwenyezi Mungu hawapi taufiki ya uongofu watu makafiri. Yani wanakikataa kitu gani? Wanakataa ila alhikmati, wamekataa hikma iliyopo katika vitu kupangwa kwa wakati wake, fi ahkami shar'ihi, katika hukumu za sheria yake Mwenyezi Mungu, wajaalaha, na wakavifanya vitu hivyo ya kwamba viwe vinaweza kufanywa vyovyote vile, hoja ipatikana idadi ya vitu tu basi. Wajaalaha mabniyatan, wakavifanya vitu hivyo vinaweza kujengeka ala masalihi nnasi, juu ya maslahi ya watu, fi dinihim, katika dini yao, wa duniyahum, na katika dini yao na dunia yao, afradan, ima wakifanya peke yake mmoja mmoja, wa jamaatin, na kikundi cha watu. Kwa hivyo falhidayatu, ule uongofu haswa, almusilatu, ambao unamfikisha mtu ila saadati daraini, kufikia wema na manfaa ya miji miwili, mji wa kidunia na mji wa akhira. Min athari limani, kwa hakika uongofu huu watokana na athari ya imani. Kwa hakika lazima mtu aamini mambo ya Mwenyezi Mungu vilivyo na akubali kwamba hayo ya Mwenyezi Mungu alivyoyapanga ndio bora zaidi. Kwa hivyo ikiwepo athari ya imani, basi Mwenyezi Mungu atamuongoza kwenye mambo mazuri, wal amali salihi, na atampeleka kufanya mambo mema, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao wameamini na wakafanya mambo mema, yahdihim rabbuhum biimanihim, atawaongoza wao Mola wao aliye mlezi wao kwa hizo imani zao walizonazo. Wa amma alkafiruna, ama kwa upande wa makafiri wao kwa hakika fayattabiuna ahwaahum, wataendelea kufata matamanio yao, wa maasusi na watafata vile vile, watafata ahwaahum, matamanio yao, wama yuwaswisu lahum, na watayafata mambo ambayo yenye kuwatia wasiwasi wao, bihi shayatinu, yani mashaitani. Kwa hivyo matokeo yake fayuqiuhum, shaitani atawatumbukiza wao fi shaqai, katika mateso makubwa, wal khusrani, na atawatumbukiza kwenye hasara kubwa sana. Hivi ndivyo aya ilivyomalizwa nambari 37. Zuyina lahum suu a'malihim, kubadilisha mambo ya Mwenyezi Mungu yalivyowekwa ni kupambiwa watu kuyaona mazuri yale mambo ambayo ni mabaya. Na hivi kila mtendaji wa jambo baya analiona zuri kwamba limepambwa. Hata mlevi anajisifu kwamba anauza ulevi na kitu kizuri sana hicho, na anakitolea matangazo, wala haoni haya tena. Ilikuwa ni aibu kubwa, ilikuwa fedheha kubwa, alikuwa aonekane mtu mbaya sana katika mji kwamba yeye anauzia watu kitu cha kuangamizia maisha yao, lakini imekwenda kwenda mpaka anaonekana ni mmoja katika watu wazuri, kawapatia watu ajira, kawapatia watu kila kitu, ati kawapatia watu ajira, ajira, maana watu hawana kazi. Kwa hivyo watu watamtetea, mtasema nini nyie bwana, mwenzenu katupatia kazi sisi, nyie mmetupatia nini sisi? Driver anachukua kaseti za ulevi, mtu mwenye rikwama anachukua kaseti za ulevi, mwenye biashara vile vile anapelekewa kaseti za ulevi. Huoni kwamba kila mmoja pale kapata ajira, na karani vile vile anaandika, na muuzaji vile vile, na mpaka watchman yuko pale kwa ajili ya ulevi, kaekwa mlinzi maalum. Watu wote wale wameajiriwa. Sasa nyie Waislamu mmetupata kitu gani sisi? Hivyo ndivyo yanaonekana mambo mabaya kuwa ni mazuri, yamekwisha badilika. Shetani kazi yake hiyo ni kulipamba jambo mpaka kuonyeshe kwamba hili ni zuri, na ukilitumia utafaidika, utapata manufaa na utastarehe sana. Na ndiyo maana umuone mtu anakunywa kitu ambacho kinamharibia maisha yake kwa kukunja uso na kutikisa kichwa na kubana meno. Ina maana ya kwamba anakunywa kitu ambacho anajikatili, lakini wakati huo huo atasifu aseme mtaimbo wa mwanzo mzuri bwana. Kunywa kwake alikunywa vipi? Alifanya analia, lakini pale pale kabadilika, anasema wallahi, ukipata ukitaka tende hasa fulani bwana wewe. Manake hafanyi fujo, hazimui, anakupa mtaimbo safi kabisa, na anajua kwamba kajiumiza pale pale. Manake mayavu yavu hayafanyi kazi dakika 5 tu, lakini pale pale atasifu. Zuyina lahum suu amalihim, pameshapambiwa ubaya wa matendo yao Kuyaona mazuri huna la kumfanya mtu. Akishapambiwa mtu ubaya wake kuona mzuri, basi huyo tena hana kitabu cha Mungu kumsemesha, hana kauli ya mtume tena, ndo amekwisha malizika na moyo ushapigwa muhuri. Tujitahidi mpaka nyoyo zetu tuzizuie ili zisipambiwe kuyaona mabaya na mazuri. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa. Mwenyezi Mungu tuonyeshe haki kuwa ni haki, warzuqna tibaa, na uturuzuku kuifuata haki. Manake isijakawa haki tukaona kuwa ni batili, na ile batili tukaona kuwa ni haki. Hii dua kubwa Mtume akiomba kila mara hii. Kwa hivyo leo tutafikia hapa kwanza, nakumbusha tena kwa mara nyingine kwamba darsa ya kesho itakuwa Kiembe Samaki kule kwa msikiti wa kina Hilika au kwa kina Hassan Gharibu. Baada ya kesho Jumatatu, Jumanne insha Allah tutarejea Kikwajuni. Tafsiri itakuwa ni Qur'ani sura Inshirahi, yani Alam.